Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pangwa kwenda Muhimbili kwa ajili ya moyo umeleta shida, tundu moja imeziba, ini ikawa mbovu, mapafu naye mbovu.
Hebu tuelezee vizuri, alikuwa na shida gani?
Alikuwa na vimba miguu, sehemu ya ini, tumbo, mapafu yametoboka yalipopimwa, yalitoboka yanakuwa na matundu matundu meupe, ini imevimba ikawa, yani daktari alivyoelezea kwamba imevimba upande moja na tumbo linavimba.
Mapafu yalitoboka, ini ikawa na shida gani?
Kwa hiyo akatuambia, jamani, faraja ni kwamba muombeni Mungu, tiba yake ni India. India mnajua hatufiki.
Moyo
Moyo tuliambiwa tupeleke Muhimbili Jakaya Kikwete pale.
alikuwa na shida gani kwenye moyo?
Moyo tundu moja, tundu ziko nne, tundu moja imeziba. Kwa hiyo akilala kitandani linafunga, hawezi kulala kitandani, hajalala muda wa miezi 8 mpaka 9.
Alali kabisa,
Yaani kabisa halali, anakaa kwenye kiti, akichoka anatembea, anazunguka yaani nyumba nzima. Maana yake halali kwa muda wote ule.
wakati wa amevimba mwili.
Wakati amevimba mwili, anakoa, anatoa makozi makubwa, TB haijaonekana. Kwa hiyo kwa muda huo
Kwa mkaambiwa na daktari kwamba muende Muhimbili au India.
tukaambiwa tuende Muhimbili au India.
Ehe.
Na safari ya India yani tumekata tamaa, tukamwaga ndugu yetu, tumeitana ndugu kwamba jamani, India hatuwezi, kama ni tumwachie Mungu. Basi tukaja hapa kwa Dr.
Kwa Nabii Frank.
kwa mchungaji Frenki,
Kwa Nabii Frank.
kwa Nabii Frenki.
Ehe.
Basi tulipofika hapa, basi akamwita huyu mdogo wangu, akamtabiria kwamba kuna jambo umelifanya ya sehemu ya nyama nyama.
Ehe.
Ndugu yangu akasema ndio. Akasema ndugu yangu akasema, mdogo wangu akasema nilikuwa nachuna ng'ombe. Akasema hapana, kuna sehemu za kaburi naona umefanya kazi ya nyama hapo, umechinja nyama.
Umechinja mnyama hapo. Ehe.
Akasema ndio, akaikumbuka.
Nikamwambia kuna sehemu ya nakumbuka nilimwambia kuna sehemu ninaiona kwenye kaburi lenye tiles.
Ndio, yenye tiles, sawa sawa, ndio ndio.
Umechinja. Ndio chanzo cha ugonjwa wake. Ehe, ehe.
Baada ya hapo ukamwombea siku ya kwanza, akaamua yaani alikuwa atembei, tulikuja hapa.
Baada ya kumpa unabii alikwambiaje?
Baada ya kumpa unabii, ndipo akasema kwamba kaburi hilo limechinjwa kamnyama hapo, kuna jambo mmefanya hapo.
Wa ile kaburi, ehe.
Akasema ndio. Sasa basi maombi yakaendelea hapo, akamwombea.
Kabla ya maombi, baada ya maombi, yeye alienda akakwambiaje kuhusiana na ile kaburi?
Ndio. Nani huyu?
Iwe mdogo wako.
Akasema kwamba nilikuwa nakunywa pombe tukanunuliwa na mtu kwamba twende tufanye kazi hii, unichinjie nyama hii sehemu ya kaburi, kuna mganga hapo karibu. Ndipo wakachinja hiyo nyama, ile utumbo wakasambaza hapo, nyama wakachemsha, wakala nyama wale wafanyakazi ambao wanaichinja wanaichuna, ambaye ni huyu mdogo wangu.
Na mbona mdogo wako?
Ndio.
Na wakati huo mimi simjui na hajaniambia.
Ndio.
Nikampa unabii huo.
Hatujuani. Ndio.
Baada ya maombi na unabii
Baada ya nabii na maombi, siku ya kwanza akapata kulala na kutembea, akafika nyumba yangu ni kama kilomita 1 na karibia.
akaweza kutembea.
Akaweza kutembea asubuhi mpaka akatufikia.
Na alikuwa hawezi kutembea mbali huo.
Hawezi kabisa, yani hawezi na halali.
Ehe.
Siku iliyofuata alikujaga Jumatano, ilianza na Jumatano. Jumapili alipokuja kukamwombea tena, akaja kulala mpaka asubuhi, ikaendelea kuombewa, analala mpaka asubuhi, mpaka leo hii. Uvimbe wote kwenye mashafu na kwenye ini huku tumboni na kwenye miguu iliisha yote. Na dalili za mapepo zilionekana, titi moja upande mmoja wa kushoto livimba, baadaye lile inakamuliwa linatoka maji maji mengi. Na akaendelea, tukatoa ushuhuda hapa, akaendelea kuombewa. Na nikamwambia nabii kwamba kuna kifua bado kohozi linaleta shida, akasema anapona. Siku ambayo iliyofuata nikatoa ushuhuda, akatoa makohozi ambayo ni njano.
Akatoa makohozi mjano.
Njano, akajaza kopo la nusu lita.
Ehe.
Basi akaendelea kupona Mpaka leo hii yuko mzima, anatembea, analala vizuri.
Amepona ini?
Ndio.
Amepona ini?
Ndio.
Amepona tundu la moyo?
Ndio.
Amepona na nini? Mapafu kutoboka.
Mapafu. Ndio.
Sasa hivi ni mzima kabisa.
Mzima.
Hebu tuambie mwenyewe unajisikiaje sasa hivi, unaendeleaje?
Sasa hivi hata nakimbia, nachunga ng'ombe, napanda mlima na kutembea kwa kukimbia kwa mlima.
Hebu kimbia tukuone, kimbia tukuone, kimbia. Kimbia, kimbia. Kimbia. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Kama alikuwa amevimba hawezi kutembea. Miezi 8 alikuwa hawezi kulala.
Wakati mimi nilipokuja, wakati mara kwanza nilipokuja hapa, nimefika nimeshuka hapo stendi, nimeletwa na bodaboda mpaka hapa, ukaniombea, kurudi nikaenda na miguu.
Ngoja. Ndio.
Nimefuatana na mke wangu na dada yetu mkubwa.
Wow.
Wako hapa watoto.
Hebu aje kidogo.
Kitu gani kinitenge na upendo wa Baba? Kitu gani kinitenge na upendo wa Yahweh? Iwe pesa hakuna.
Amen. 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 Ndugu yenu alikuwaje? Hebu ndugu yenu alikuwaje?
Yaani hiyo shemeji yangu.
Hebu tuangalie, angalia kidogo kule, angalia kule kidogo, eh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huyo shemeji yangu aliteseka, namshukuru Mungu wa mahali hapa aendelee kutenda miujiza kama hii.
Natokea Dareda. Dareda mwezi wa 7 nataka nikanyage. Na mkutano wa maana. Amina, barikiwe sana. Barikiwe sana. Mama, dada yako. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa mdogo wangu tumeachana, mimi nikasema amekufa sasa kwa sababu ameniaga. Namshukuru Mungu.
Alikuaga. Oh, alikuagaje?
Alisema mimi sasa naenda Muhimbili Dar es Salaam, sitakuonana tena.
Oh.
Kweli amevimba kweli mpaka miguuni mpaka tumbo. Mimi nikaanza kulia mpaka nyumbani kwangu.
Oh.
Nashukuru Mungu sasa.
Ngoja, mbarikiwe. Wamesema Freemason, Freemason. Waambie huko mtaani wakisema ndio nabii ni Freemason, waambie hilo jina ni dogo, watafute